Okay, School Financial Management System MPJ Mifumo. Karibu tuone mfumo mpya wa kumanage mapato na matumizi ya shule kwa upande wa ada na kwa upande wa michango mingine. Ni mfumo rahisi kabisa, unaweza ukatumika kwa shule yoyote kwa ajili ya management ya mapato katika shule yako. Unaweza kuona matumizi yako, unaweza kuona unapata faida kiasi gani na ni kwa asilimia ngapi unapata hasara. So the system allow you to get in as user, as admin also. Kwa hiyo tunaweza tukaingia sasa kama user wa kawaida, halafu tunaona limitation zake. So ukiingia kama user itasoma yule ambaye amesajiliwa, user ni nani na role yake ni nani katika mfumo. Actually user wa kawaida ana limitation kama kuweza kusajili user wengine, hapa hawezi, na hawezi pia kuingia sehemu ya matumizi, mfumo utakataa. Sasa tu log out tuingie kama admin ili tuweze kuona tuna function vipi kwenye mfumo wetu. Yes, tu log out kwanza halafu tuingie kama admin. So tukiingia kama admin unaweza kuona pia status inatuonesha sisi ni admin tumeingia. Kwa hiyo tunaanza sehemu hii ya kuweza kuregister user wengine. Hizo unaweza ukaregister user watatu, wanne na utawapa role tofauti tofauti. Ukimpa role kama admin manake ana uwezo wa kucontrol kila kitu kwenye mfumo. Ukimpa role kama user wa kawaida atakuwa na maeneo ya muhimu yale hawezi kuingia. Kwa hiyo tukienda sehemu ya kusajili sasa user wengine, tunaona hapa tunaletewa page hii. Kwa hiyo utagonga add new user, na kama yupo user unaweza ukamodify. Ya, kwa hiyo uki add new user utakuja sehemu ya role yake utampa sasa kama user au kama guest. Ukimpa kama admin that means atakuwa na uwezo wa kucontrol kila kitu. Yes, baada ya hapo sasa tunaweza tukaona interface yetu ni rahisi hapa. Kuna vidato ambavyo tuko navyo, hii by default iko hivi, lakini kuna fee structure hapa, alafu kuna amount ya hiyo fee structure. Kwa hostel student ada yao watapaswa kulipa milioni 1 labda na 100,000. Inaweza ikabadilika, sehemu hii ni flexible, unaweza ukabadilisha hizi value kulingana na mnavyoongeza au kupunguza kiwango cha ada. Lakini michango mingine ambayo imesajiliwa hapa ni kama tahadhari, kitambulisho na mingine inayoonekana hapa mpaka sehemu hii. Na hizi value zote una uwezo wa kuzibadilisha kulingana na mabadiliko ya kila wakati. Lakini idadi kamili ya wanafunzi itaonekana hapa. Hapa utaona kama una watoto wangapi ambao wameshasajiliwa kwenye mfumo na ambao tayari ni wachangiaji. Sehemu nyingine ni hii sehemu ya total contributions. Hizi total contribution kwa hostel na kwa day scholars, hawa wanafunzi ambao ni wakutwa na wanafunzi wa bweni wanapaswa kulipa kiasi gani ukijumlisha michango yote huku, ukijumlisha michango yote huku utapaswa kulipa kiasi gani hapa, kwa panaonekana hapa. Lakini hapa chini kuna michango ya mitihani. Sasa hii sio kwa wote, kwa hatuwezi kuichukulia kama ya wote. Hii michango ni kwa ajili ya wale wa form 2 specific kwenye mitihani yao na mitihani ya form 4 hapa, na kwa wale wenye bima hapa, ambao hawana bima watachangia 54,400 watachangia hapa. Lakini kama wapo wenye bima, mfumo unatambua mtu kama ana bima basi hauta mcost, na kama hana bima basi mfumo utasajili malipo ili aweze kulipa. Yes, so eneo hili utaandika heading zako, ni kawaida kabisa, una double click, una edit hapa. Sehemu hii ni ya kulog out na uweze kulog in. Sehemu hii nimesema ya user, kuweza kusajili user wengine, lakini eneo hili hapa ni sehemu ambapo utaselect wewe ni wapi unataka document zako, ripoti zako, ripoti ya kila mwanafunzi ikae wapi. Ripoti ya kila mwanafunzi labda niseme mimi ikae kwa desktop, naweza nikaselect namna hiyo. Yes, ikakaa hapo. Yes, so nimesema sehemu hii bwana ni sehemu ya kuchoose location unapotaka zile ripoti zako zikae, ambazo zitakuwa ni ripoti za kila mwanafunzi kuonesha madeni yake na michango yake yote.
So utaona hapo una click inabadilika location, naweza nikasema labda niweke kwenye output folder, utaona pia inakuja hapa like this. Sema niweke kwa desktop kawaida hapa, basi tunaona pia inakuja namna hiyo. Kwa eneo hilo litakusaidia, lazima useti kwanza hapa kabla hujaenda kuexport ripoti zako. Utakuta zimeenda sehemu ambayo haionekani na hautaziona. So ni lazima useti kwanza hapa output folder ni wapi, ili ripoti ya kila mwanafunzi ambaye yupo kwenye mfumo huu kwa idadi itakayokuwa hapo, basi ripoti zote zitakwenda zitakaa kwenye hilo folder moja. Ya, nimeshamaliza maeneo ya hapa juu. Kabla sijaenda kwenye hizi button, nije kwenye hizi tabs hizi. Hapa tutaoneshwa expected fee, yani ada ambayo ni tunayotarajia kukusanya kwa wanafunzi wote kwa shule nzima itaonekana hapa. Yani zile expectations zetu, tuna expect kukusanya ada kiasi gani, milioni ngapi kwa wanafunzi wote kwa shule yote kwa mwaka husika, itaonekana hapa. Lakini actual fee ni ile ada ambayo imekusanywa tayari, imeshaingizwa kwenye mfumo na ipo benki tayari. Kwa hiyo tutaona hapa ni ada kiasi gani imekusanywa. Alafu due fees hapa ni deni ambalo linadaiwa, ada ambayo haijakusanywa bado kulingana na expectations zetu hapa. Kwa hiyo utaona hapa kuna due fee ambao tunasema ni debt, deni ambalo sasa bado halijaingia kwenye benki au hatujasajili kwenye mfumo. Kwa unaweza kuona tume expect kupata kiasi gani kulingana na idadi ya wanafunzi, lakini pia actual tulizozikusanya ni zipi na bado ziko mikononi mwa wanafunzi au wazazi ni kiasi gani. Baada ya hapo unaweza kuona hapa expected other input, kuna michango mingine ile yote ambayo tumeiorodhesha kwenye mfumo huu, michango hii imeingia kiasi, itaingia kiasi gani, yani malengo yetu ni yapi, totality ni shingapi, halafu kile ambacho kimekusanywa, michango iliyokusanywa ni kiasi gani, michango ambayo haijakusanywa ambayo ni other input due ni kiasi gani. Lakini pia vile vile maingizo yote ukikusanya ada, ukikusanya na michango midogo midogo mingine, jumla yake yote tunapata kiasi gani? Expected hiyo. Lakini michango yote including ada pamoja na michango midogo midogo imekusanywa kiasi gani, bado kiasi gani? Sehemu hii utakuwa unaona ni live, kila ukibadilisha popote basi utaona pia hapa panabadilika. Lakini expenditure tumetumia kiasi gani? Kuna peji ya matumizi hapa, umetumia kiasi gani na asilimia ni ngapi za matumizi. Lakini vile vile financial balance, sasa hii ni salio la mwisho, salio kuu baada ya matumizi yote na mapato kukalkuletiwa, tunapata hapa salio kuu, kiasi kilichobaki baada ya matumizi ni kiasi gani, tutakiona hapa. So eneo la muhimu kabisa ni hili eneo la michango hapa, eneo la michango ambapo simple ukiklik hapa itatokea hii form. Ni rahisi kabisa. Hii form utaitumia kusajilia wanafunzi wako. Utachagua program au darasa. Actually hapa utaona ni form 1 mpaka form 6. Kwa hiyo kama una form 1 mpaka form 4 utachagua huyu unayemsajili bila kuzingatia wanaanza kidato gani. Unaweza kusajili tu just randomly. Umeona? So utasajili hapo, utasajili ID, utasajili jina lake, utasajili address ya huyo mtoto, jenda yake utachagua, utaweka hostel status kama ni wa bweni ama kama ni day scholar. Kwa hapa majibu ni yes or no. Kama yeye ni wa bweni utaweka yes, kama ni day scholar utaweka no, na utaweka namba ya simu ya mzazi hapa kwa ajili ya rejea. Lakini pia umesajili huo usajili wa hizo fedha ulizozipokea siku gani na mwezi gani na mwaka gani. Kwa tunaanza mwezi, siku na mwaka kwa format hiyo. Lakini kama ni michango ya ada sasa hapo first quarter kachanga kiasi gani, second quarter, third quarter na fourth quarter, na total fee itaonekana hapa automatic kabisa. Lakini kama umeshawasajili sasa unataka kuwa preview hawa watu, unakuja sehemu ya find hapa. So page yako itatokea hapa, Utasearch either kwa namba, kama nimesajili kwa namba naweza kumsearch huyu, anatokea tayari anadaiwa kiasi hiki, jina lake liko hapa, na unaweza ukamsearch huyu mwanafunzi na tayari taarifa zake zinakuja hapa kwa ajili ya kumodify na kadhalika na kadhalika. Utaweza kuona total fee aliyochangia ni hiyo hapo, lakini total paid amelipa kiasi gani na taarifa zake zile ziko hapo. Unaweza uka-update, unaweza pia ukaendelea kumjazia kama first quarter, second quarter analipa, utajaza hapa hayo maeneo na tayari taarifa hizo zinasajiliwa kwenye mfumo moja kwa moja. Kwa mfano tunaona actual fee hapa ni 525,000. Tukisema huyu bwana tumuongezee labda hapa awe amelipa 200,000, tuweke 200,000 hapo, awe amelipa 200,000, na tunaweza tuka update, tuna update taarifa hizo tayari zimekwenda, na tunaweza tukaona sasa tumeona imepanda mpaka 600,000 wakati ilikuwa ni kiasi kidogo. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo, inajiongeza automatic kabisa, na unaweza ukaona pia kila sehemu hapa inabadilika kulingana na value tunavyozibadilisha. Haya, hiyo ni sehemu ya michango, lakini kuna sehemu ya michango mingine hii hapa. Sehemu hii itatokea hii form, ni rahisi kabisa. Hii form hapa ni rahisi kabisa, ambapo utaona taarifa zote za wale ambao umeshawasajili kule kwenye fee kule, watakuja hapa. Kwa sasa kuna ile michango yetu ambayo tumeiona kule kama tahadhari, bima, kitambulisho, taaluma na kadhalika, utaiona hapa ikitokea. Lakini pia kuna kuwasajili wale wa form 2 ama form 4, fedha zao zinazopaswa kuchangwa zimewekwa kwenye mabano, kwa haupotei. Kwa kama huyu ni status yake hapa juu ni form 2, basi utajaza hili eneo la mitihani ya form 2 katoa kiasi gani, na kama hapa status yake ni form 4, maana huyo mtu umemsajili kama form 4, utamjazia hili eneo hilo kwamba yeye amechanga kiasi gani. Ya, ni rahisi tu. Na hapa pia unaweza ukaamua usearch mwanafunzi kwa jina ama kwa nini, unaweza ukaja sehemu ya criteria ukaenda ukasearch kwa jina, labda ni search huyu kama hilo jina lipo, ukigonga enter automatic unaona imeshanileta kwa huyo mwanafunzi mwenye hilo jina. Kwa kama wako wawili watatu, unaweza uka navigate next ukaona pia inaendelea, au ka navigate previous kama ipo utaona pia inaendelea namna hiyo. So hilo ni eneo la kusajili michango mingine, lakini kuna hili eneo la matumizi muhimu. Hapa kumbuka, anaingia admin tu, kama ameingia user hawezi kuingia sehemu ya matumizi, ambapo utakuja hapa usajili matumizi yako. Matumizi yako yote utayaona ya awali. Kama kuna matumizi mapya utabofya hapa new, halafu utasajili maelezo ya hayo matumizi, kiasi ambacho kimeingia kwenye hayo matumizi na tarehe kwa format ile ile, unaanza mwezi, tarehe, yani siku pamoja na mwaka. Utasajili hapa. Mfano mimi nikisema labda kununua mfumo, matumizi yetu ni kununua mfumo wa MPJ, mfumo wa MPJ mifumo, yes, like this. Halafu kiasi labda ni 50,000 tu, sio gharama. Halafu tarehe tulionunua ni tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Tutakapogonga enter tayari tumeshasajili haya matumizi, tumeshasajili hayo matumizi. Hata tukirudi kwenye up arrow tunaweza tukaona hayo matumizi. Kwa kuwa tumetumia 50,000, tukienda sehemu hii tutaweza tukaona sehemu ya expenditure imeongezeka, hii hapa imeongezeka, na kila sehemu imejikalkulate accordingly hivyo. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho ni very automatic ambacho ukitumia tu kinakusaidia uweze kwenda vizuri kabisa. Yeah, so eneo la muhimu kabisa tena hapa ni sehemu ya kuangalia ripoti ya kila mwanafunzi. Ripoti ya kila mwanafunzi. Eneo hili hapa tutaenda kuangalia ripoti ya kila mwanafunzi hapa.
Kwa hiyo eneo ukifika hapa sehemu ya ripoti itaonyesha wanafunzi wote katika eneo hili moja. Ripoti inaonekana moja, lakini kuna hili eneo hapa unaweza ukaendelea kuselect wanafunzi na ukaona changes zinatokea hapa ya ukafanya hivyo. Lakini ukitaka sasa uprinti kama PDF zote zije uzione kwa pamoja, kumbuka tumeselect eneo hili, hapa, sehemu yetu ambayo tunakwenda kuweka ripoti zetu hapa. Kwa hiyo tukiingia tena sehemu ya ripoti ya wanafunzi, basi tutakliki hapa sehemu hii imeandikwa print all statements. Tutaulizwa unataka kuprinti, tutasema yes. Kwa hiyo tutaendelea kuprinti na automatic tayari imeshakubali, imeshamaliza muda mfupi tu. Tumeweka sehemu ya desktop. Kwa hiyo tukirudi kwenye desktop tutaziona ripoti zetu tatu, kwa sababu tumesajili wanafunzi watatu ziko hapa. Kwa hiyo tunaona ripoti zetu zimekuwa detailed vya kutosha. Sehemu ya ulipaji na madeni ya ada ya mwanafunzi iko hapa, sehemu ya michango mingine iko hapa, michango yote inaonekana hapa, na utaona status kama bima ana bima huyu mtoto, mfumo utatambua kwa sababu utakuwa umeacha umeweka nil. Na sehemu hii ya mitihani kama yeye yuko kidato cha ngapi hapaswi kulipa sehemu ya form 2. Utaona mfumo unatambua kadri unavyosajili wewe. Lakini pia maelezo mengine yako hapa, michango yote inayotarajiwa iko hapo, lakini jumla ya michango iliyokusanywa iko hapo, asilimia za uchangiaji michango yote utaona hapo kwa kila mwanafunzi. Deni kuu utaliona liko hapo kwa huyo mwanafunzi. Utapiga mihuri na signature hapa, itakuwa imekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni ripoti ya mwanafunzi wa kwanza, ripoti ya mwanafunzi wa pili, the same iko hapa. Kwa ripoti zote na zimekaa kwa majina ya wanafunzi zitakuwa zinaonekana katika folder ambalo umelichagua zikae. So that is a system ambapo inakusaidia sana kuweza kumanage mambo mengi mno. Lakini pia kuna hii sehemu ya mapato yote na matumizi ambapo picha yake tumeshaiona hapa. Sasa ukiingia huku tena ni ripoti ambayo inajumuisha mapato yote na matumizi kwa pamoja. Hapa utaona ada, utaona michango mingine, hiyo ni general kwa shule nzima, na matumizi utayaona hapa namna yalivyotumika. Lakini jumla ya madeni ya ada na michango, madeni ya ada na michango utayaona hapa. Lakini salio kuu baada ya matumizi kutumika utaona hapa, asilimia za matumizi utaziona hapa na kadhalika. Jumla ya matumizi yote utaona hapa, jumla ya michango iliyokusanywa utaona hapo, lakini michango yote inayotarajiwa utaona hapa na kadhalika. Kwa hiyo hii ni ripoti ambayo sasa ni general ya shule. Kumbuka kuna ripoti ya mwanafunzi mmoja mmoja ambapo sasa majina ya wanafunzi yanakuwepo tu yako hapa na mfumo unatambua, ukibadilisha tu hapo automatic utaona. That is a system. Kwa unaweza ukaendelea kutumia, na tunapokea sasa mawazo, tuendelee kumodify mfumo wetu huu ili uweze kufanya kazi vizuri zaidi. Thank you. MPJ Mifumo 0655422552. Tafute anytime tuweze kuhudumia. Mifumo ni mingi, mifumo ya matokeo ya joint na mifumo mingine mashuleni. You're welcome.